Wito wangu mimi, kwa sababu nazungumza na wasomi hapa wengi, tuwe wazalendo, tusikubali kutumiwa. Aliyefanya utafiti wa environment pale impact, nimesema ni profesa, tena nafikiri wa hapa, Profesa Mwalozi. Ni wa wapi? Mwalozi, je, Mwalozi ni wa hapa hapa na aliwahi kuwa mbunge. Mimi nazungumzaga openly ili kusudi kule asikie. Akasema tutakapokuwa tunajenga pale pasiwepo na toilet pale, toilet iwe mbali, ji kilomita ngapi, ji 10, 20. Kwa hiyo pawe na toilet ambazo watu wanajisaidia, wanavibeba vile wanavipeleka mahali pengine 20 kilometers away, ji kilomita ngapi. Msomi huyo akasema wakati wa kujenga pale, mnaweza mkaenda mkasoma ile ripoti, kila kitu kitakachokiwa kinaingia pale, iwe kokoto, iwe mchicha. Anashindwa kuelewa kwamba ule mto unatoka Lindi, unatoka Mbeya, unatoka Morogoro, vitu vinaingia tu mle kupitia maji, wala haviwi screened. It's a simple logic. Toilet pale wanazuiliwa pale, wakati wanyama tembo na wapi kutoka Morogoro kule wanajisaidia tu, na watani zangu wengine huwa wanajisaidia kwenye mito na mengine mengi ya ovyo. Na wale wabaya ndio wakaitumia hiyo ripoti, lakini bahati nzuri tumeshairekebisha, na kama alivyozungumza profesa, tutajenga na tutajenga, no way, kwa sababu haitakuwa mara ya kwanza kwenye mbuga hiyo ya Selous kufanyika activities ambazo ni tofauti na uhifadhi. Kwa upande wa Songea kule palipatikana uranium, walitoa kibali haraka haraka sana, kwa sababu uranium walikuwa nayo matumizi wao, wakapunguza hilo eneo la uranium kwa ajili ya kufanya utafiti. Ninaposema hivyo mnanielewa. Leo sisi tunataka tuweke umeme ili kusudi watu wasikatekate miti, mtu anaanza kuuliza. Na ndio maana ninawaomba ninyi Watanzania, Watanzania wote kwa ujumla, katika mambo makubwa ya msingi ni lazima tuyasimamie kwa pamoja bila kujali itikadi za vyama vyetu. Yatatuchelewesha. Maendeleo hayana chama. Na ndio maana Profesa Mkumbo hapa alitoa mawazo mazuri tu wakati fulani kuhusu ijui nini, wakamzuia, lakini hayo mawazo yake tukaja tukayatumia baadaye. Ilikuwa kuhusu chuo kikuu cha Dodoma, tulipeleka viraza pale kwenda kusoma, wengine hawana hata qualification kwenda kupeleka chuo kikuu, wakayapinga mawazo yake. Mimi nikasema haya ndiyo mawazo mazuri, tena huyu huyu ngoja nimchukue awe katibu mkuu katika serikali, kwa sababu mambo ijui chama ijui nini yanatuchelewesha. Watanzania hawatakula vyama, wanataka maendeleo. Kwa hiyo ndio maana ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, mnatupongeza katika hili, lakini bado msitupongeze sasa hivi, kwa sababu bado tuna changamoto nyingi ambazo bado hatujazitatua, zinahitaji ushirikiano mkubwa sana kwenu.